Wakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Watu wasio na heshima na kuyaasi maonyo ya Mungu. Ni kwa njia hii watoto wanaandaliwa kuwa makafiri katika nyumba za wale ambao wanaojiita kwamba ni Wakristo. Mwenendo huu huharibu imani na matumaini sio tu watoto tu, bali hata wazee pia. Yaani watoto wanaathirika, wazazi pia wanaathirika na somo hii ya kufisha. Kweli hizi zinapatikana kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia, ukurasa 193 hadi 199. Watoto wanakuwa makafiri, hawaendi kwa dini yoyote, hata ya kienyeji, hata zile za kimila. Pombe hawanywi, sigara hawavuti, madawa ya kulevya hawanywi, lakini masuala mazima ya neno la Mungu la imani wamefungiwa, wamekataa, wametupilia mbali, hawajali, hawayapendi, kwa sababu nimesababisha, umesababisha. Tuna kazi ya ziada kwa hili. Tuna kazi ya kufanya matengenezo katika maisha yetu kwa usalama wetu wenyewe na watoto wetu. Ombi kwa kila mzazi na muumini aliyeko hapa, penda sana neno la Mungu, lisome, liishi, lifundishe kwa bidii katika nyumba yako. Maelekezo ya Mungu unapoyafuata, wanapoyaona, huwa vyepesi kwao kuyaelewa, kuyaamini, kuyapokea na kuyaishi. Katika huu mwelekeo, mwisho wa siku mwanao atapokea urithi usio na ukomo. Ni vyema kumpatia nyumba na fedha na elimu na mali, mashamba na kadhalika, lakini vyote hivi katika uzuri wake, bahati mbaya ni vya muda. Ndani mwake hakuna wokovu, lakini pia vinaharibika, vinaweza kuibiwa, vinachakaa, havina garantia kuendelea kuwepo daima. Hivi ni kusihi kwa jina la Yesu, mfalme ajaye, mpe mwanao kile ambacho hakitaibiwa, hakitaharibika, kinachokaa, kinachodumu kuliko chochote. Na hicho si kingine, mapenzi ya Mungu kama ambavyo yamefunuliwa katika maandiko matakatifu. Urithi usio na ukomo. Kisa kifuatacho nilikipata kwa rafiki yangu Pastor David McCoy kwenye moja ya vitabu vyake, maana amejaliwa na Mungu kuwa mwandishi wa vitabu, amepewa kipawa hiki. Anaelezea kisa cha watu wawili na ujumbe mzito baada ya hapo. Naomba usikilize kwa makini. Ni kisa cha Max Jukes na Jonathan Edwards. Raia wote hawa ni Wamarekani. Jonathan na Jukes ni watu wawili wenye mtazamo tofauti kuhusu Biblia. Wote waliishi jimbo moja, jimbo la New York. Sasa anaanza kuelezea habari ya mmoja baada ya mwingine. Anaanza na Max Jukes. Jukes alikuwa amechagua maisha ya kuikataa Biblia Akawa mke asiyetaka kusoma Biblia kama yeye, na alizuia watoto wake kusoma Biblia. Aliunda shirika la kupinga sheria za maadili iliyoitwa Freedom Movement. Lihubiri hili shirika kwamba watu wasitungiwe sheria juu ya masuala ya kujamiana, wawe huru. Alipinga kuwekewa sheria kazini na mashuleni. Kwa mujibu wa Richard Dudley, baada ya utafiti wa watu wenye damu ya huyu bwana Jukes, iligundulika kuwa idadi ya watu wa ukoo wake ilikuwa imefikia watu 1026, lakini maisha yao ilikuwa kama ifuatavyo. Historia inaelezea. Watu 310 walikufa wakiwa maskini. Watu 150 walipatikana na makosa ya jinai. Watu 7 walitenda makosa ya mauaji. Watu 100 walikuwa na walevi wa kupindukia. Huwezi kumwacha Mungu ukabaki salama. Watu 130 walipata kwenda jela kwa kufungwa wastani wa miaka 13 kila mmoja wao. Watu 190 walikuwa malaya, makahaba kupindukia. Watu 60 walikuwa ni wezi. Watu 285 waliugua magonjwa mabaya, kati ya 67 magonjwa ya kujamiana mabaya mno. Maelezo sinayo hapa tafadhali. Ni watu 20 tu walijifunza biashara, na kati hao 10 walijifunza biashara wakiwa magerezani. Manusura walikosa kila kitu, gereza ikawasaidia. Watu 64 waliishi nyumba za kimaskini. Katika ukoo wa Jukes, takwimu zinaonyesha kuwa kulikuwa na watu 142 waliokuwa omba omba. Matatizo ya familia yaligharimu serikali ya Marekani dola 1,308,000. Kutoka katika familia zao, serikali ya Marekani imetumia gharama ya dola za Kimarekani zaidi ya shilingi 420,000 kushughulikia matatizo na changamoto ya ukoo huu wa Jukes. Mwisho wa kunukuu. Sasa Jonathan Edwards. Jonathan Edwards alizaliwa Oktoba 5, 1703 na kufariki mwaka Machi 22, 1758. Jonathan alichagua kuwa msomaji na mwenye kufuata Biblia. Hebu uona uzuri na fahari ya kufuata Biblia. Yeye alikuwa mwanatheolojia, aliingia chuo cha Yale 1716 akiwa na umri wa miaka 13. Maishani mwake alikuwa mhubiri na missionari. Alioa mke anaitwa Sarah Pierpont, mcha Mungu huyu. Hadi utafiti unafanyika uzao wake ulitolewa taarifa ya kuwa ulikuwa umefikia watu 729, na ulikuwa na mafanikio na baraka kama ifuatavyo. Katika wazao wake hajapatikana mvunja sheria. Yaani Biblia ni chombo, kitu cha Mungu kinachokurekebisha, kukusaidia ukae salama katika dunia hii mwanzo mwisho. Huhitaji sheria zaidi ukifuata Biblia. Zaidi ya watu 100 walikuwa ni wanasheria, Land Brothers. Watu 30 majaji, wasomi hao. Watu 13 wamekuwa marais wa vyuo vikuu, zaidi ya 100 maprofesa wa vyuo vikuu. Biblia inalipa. Kuna wachungaji, wamishonari, wanatheolojia zaidi ya 180 wamechaguliwa katika ofisi ya umma Kati ya watatu, makamu wa rais huyu anaitwa Aaron Burr. Hawa waliwahi kuwa marais wa vyuo vikuu, wachache wametajwa hapa: Timothy Dwight, Jonathan Edwards, Merrill Edwards Gates na kadhalika. 60 wamekuwa waandishi mahiri wa vitabu kadhaa. 75 wametumikia katika majeshi ya nchi kavu na majini Marekani. Watu wawili wamekuwa wafanyakazi wa daktari wa hazina ya serikali ya Marekani. Mtu mmoja alikuwa ni mke wa rais wa Marekani, Edith Roosevelt. Bwana ametenda kwa watu wake. Kwa nini imekuwa hivi kwa Jonathan? Sababu ni moja, alikuwa msomaji wa Biblia na mcha Mungu. Wazao wake wakafuata njia hiyo hiyo. Pia alikuwa mchapakazi kama Biblia inavyoagiza. Alitumia akili na aliishi maisha ya haki na uadilifu. Mtu anayeishi maisha ya namna hii, Biblia imeandika juu yake, Mungu kaahidi wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye haki kitabarikiwa. Sasa uchague njia mojawapo na hii, lakini pia hata kama hujachagua, kutochagua nako ni uchaguzi, yatakupata. Kwa usitegee, amua uchague Biblia, chagua haki, chagua usafi, chagua uadilifu. Malipo yako. Andika Zaburi 112 fungu la 2. Andika ili ukumbuke ahadi hii ya kweli ya Mungu. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Maandiko matakatifu yanaendelea, unapotenda mema, wanaovuna mema ni wewe na wanao. Ukipanda mabaya, watakaovuna ni wale wale, wewe na wanao. Wala sijakuloga, sijakulaani, umechagua, yatakupata mbili mara mbili. Jibu ni moja, dunia nzima haina kona, hakuna filosofi, hakuna siasa, ni yenyewe. Unachochagua utalima, utavuna, utashangilia au utalia. Majibu ni yale yale. Uchaguzi ni wako. Mimi nachagua kufuata Biblia, haki na adili. Mithali 14 fungu la 26. Kumcha Bwana ni tumaini imara. Haleluya! Watoto wake watakuwa na kimbilio. Yaani baba yao hayupo, ameenda zake, wazao wake ni hawa. Hawa watoto wana mahali pa kwenda, wana Mungu wa kumtegemea, wana kimbilio, wana ngome ya hakika na kweli, urithi usio na ukomo. Maandiko matakatifu ambayo hayapitwi na wakati, watoto wa mwenye haki huko baadaye wataendelea kupokea baraka. Mchungaji, lete fungu hilo, ni Mithali 20 fungu la 7. Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Ametenda hivi kwa Edwards, atafanya hivi hivi kwako, kwa wazao wako na kwa mtu yeyote anayefuata njia ya haki ya adili katika maisha yake. Kuyapokea mafundisho ya maandiko matakatifu maishani na kuyaishi ni jambo kuu la muhimu sana kwa wanadamu wote.
Na hili jambo halina badala, halina badala. Kama kuna kitu cha kutafuta katika maisha, katika haya maisha, ni kuyapenda maandiko matakatifu na kuyaishi na kuyafundisha katika maisha. Lakini hakikisha una neno Mungu katika moyo wako unalopenda, unalofundisha na kulitangaza katika maisha yako. Haijalishi uko katika kada gani, profession gani, ni mwalimu, ni daktari, au ni mchungaji, au ni mjasiriamali, vyovyote vile, ukilishika neno, majibu ni yale yale, ni baraka, ni neema, ni ushindi, ni usalama, ni wokovu na uzima milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mkazo juu ya hili, thamini neno la Mungu katika nyumba yako, lipatie nafasi yake, lifundishe, na ulimwengu utakapopita utabaki na neno, utaendelea kuwepo, maana imeandikwa, ulimwengu unapita na kwenda zake, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mwisho nikurahisishie upate hili fundisho kwa karibu zaidi. Nimelitafuna ili upokee kwa uzuri zaidi. Jambo la kwanza, wakati mtu anakufa, kama ni mwema ama ni mbaya, mvuto wake haufi. Baba, mama, umesikia hiyo habari hiyo? Mtu akiondoka, mvuto unabakia, haufi. Ushawishi na mambo ya maisha yake yanaendelea katika maisha ya wale aliokuwa anaishi nao. Hawa jamaa ambao tumesoma habari zao waliishi miaka 1700, lakini mambo yao leo bado yako, tunayasoma, tunaona njia zao kwamba hapa walikosea, hapa poa. Kwa hiyo angalia aina ya mvuto ulio nao huo huo, kama ni mwema ama mbaya, sikiliza, utabakia. Wewe na mimi unaacha mvuto wa namna gani? Naomba tuache mivuto mizuri, inalipa. Jambo la pili, watoto ni wahanga wa mema au mabaya ambayo wazazi wanatenda na kusema. Hawana uchaguzi. Umepewa uwalee katika Kristo, walee vizuri, maana ni wahanga wa chochote utakachochagua kukifanya. Watendee huwa huruma. Swali ni hili, kwa kawaida huwa unathaminije mambo ya Mungu katika maisha yako? Hayo uliyotenda au kusema, kama ni mema au mabaya, ufahamu tayari ni urithi wanao. Namkumbuka mzee mmoja jasiri wa kiroho, alitenda, na ndiyo sera nzuri, naipenda hii. Anapokosea kama mzazi, maana hakuna asiyekosea, anakwenda kwa mtoto aliyemkosea, sema, mwanangu, ninakuomba unisamehe. Mwanangu, nakuomba unisamehe, nilikukosea, umenisamehe? Mtoto anaelewa, baba kamaanisha, anakubali, ndio baba, kwa machozi.
Maana alionewa. Mama mmoja namkumbuka, yeye hata ishi asahau alichomfanyia mwanaye. Mama ameondoka asubuhi, akaacha chungu cha viazi. Mwanangu, nakwenda shambani, uangalie viazi visiungue. Haya mama, watoto tunafahamu. Akakosea mtoto, akaanza kuvipima, vimeiva vikuiva. Vilipoiva akaanza kuvishughulikia. Baba sikiliza. Mama karudi, kwanza amechoka, halafu ana njaa. Sema umefanya nini? Nitakufundisha leo, hutasahau. Kwa kweli hatasahau. Maji ya moto yamechemka na viazi humo, akasukua mkono mtoto katika hicho chungu mpaka mkono ukaungua. Mtoto wake mwenyewe kaumia, mtoto kawa kilema, kawa kilema kwa ajili ya chakula cha siku moja, viazi cha mlo mmoja. Hivi akimuona anatembea na mwanaje alifanikiwa, anajuta mpaka leo. Hasira ya mwanadamu haitendi haki. Na kuomba popote ulipomkosea mwanao kwa kutojua, kwa bahati mbaya, ili upate moyo wake, nenda, sio dhambi, kamwombe msamaha. Nimemaliza. Jambo la tatu, wema unalipa na ubaya pia unalipa. Malipo ya wema ni dhahiri, malipo ya ubaya yapo. Kwa lugha nyingine, kile unachokitoa ndicho utakachopokea. Nauliza, umetoa nini kwa mwanao? Umetoa nini kwa ulimwengu? Kama ni kibaya, elewa, fahamu, kitakurudia. Anayevurungusha jiwe limwangukie mwingine. Biblia imesema hata kama ni mlima, jiwe litapanda likurudie umelibiringisha. Kama ni shimo umechimba ili mtu fulani adumukie, anaswe, hilo shimo imeandikwa, sio mimi nayosema, Biblia inasema utaingia mwenyewe. Chochote kizuri au kibaya ni cha kwako. Kwa hiyo mtu yoyote kwa ajili ya Yesu mtendee mema na mema yatakurudia. Naona hapo jambo la nne, umuhimu wa kumcha Mungu na kutenda yote mpendezayo. Kutenda hivyo ni baraka kwa mtendaji, lakini pia ni hifadhi ya watoto wake. Kama unatamani watoto wako wahifadhiwe kwa ulimwengu ambao hauna usalama, tenda mema. Wema wako kwa Yesu Kristo utawahifadhi. Jambo la tano, kumtendea binadamu wenzako mema ni kujitendea mema wewe mwenyewe, na kumtendea mabaya ufahamu umejitendea ubaya mwenyewe. Ndiyo maana Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Tena anasema kwa kadri ya ambavyo mliwatendea wadogo zangu mnaokaa nao, kwa namna hiyo hiyo mfahamu muli nitendea mimi mwenyewe. Ndipo uliza Yesu, je, yule ndugu yako umemtendeaje? Yule ndio mimi. Naomba kama una mahali ambapo umemkwaza ndugu yako, umemkosea, baada ya hapa una kibarua, una kazi, nenda kamwombe radhi, utabarikiwa. Jambo la sita na la mwisho, kutenda mema na haki ni baraka.
Kutenda mabaya ni laana, huharibu maisha. Baada hapa, nenda katende mema, na mema itakuwa kwako hifadhi ya maisha. Nasoma fungu hili kwa mara nyingine na kumalizia sasa. Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 17. Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 17. Maneno ya Mungu ya hifadhi yanakaa, hayana ukomo, hayana mwisho, ni ya kweli, yategemee. Yohana anasemaje? Na dunia inapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Malieni. Unataka udumu hata milele na wazao wako, tenda mapenzi ya Mungu, watoto wako wayaone kwako. Huo ni urithi ulio bora kupita mwingine wote. Rafiki yangu mmoja jana jioni aliniambia habari hizi. Alisema, mchungaji, wale wageni nyumbani kwako ni wangapi? Sema, wageni gani? Nina maana watoto wako. Nikaelewa. Watoto ulionao ni wageni katika nyumba yako. Siku moja wataondoka. Hey, baba, umeelewa? Ndio maisha hayo, wataondoka, watakwenda kwao. Swali, wataondoka na nini? Hicho ulichokiona ufahamu utaondoka nacho. Ndio ukweli, ndio maisha, ni uhalisia. Mzee Kasubi, si ndio? Pastor. Ndio na jioni pale. Mzee wa Nyakato. Ndiye mwenyewe. Ndio huyo. Mzee Kasubi nafikiri atakuwa yuko mahali fulani. Mzee wa imani alinibariki sana. Watoto hao ulionao wamekuja kupangisha. Siku moja wataondoka. Mimi nakuomba, fanya kwa gharama zote na unaweza, waondoke na Yesu. Waondoke na Yesu. Wataenda duniani, milimani, mabondeni, baharini, angani, katika kazi zao. Mwisho wa siku, hata kama hamtakutana hapa duniani, mahali fulani, kando kando ya bahari ya kioo, mtakutana nao tena kwa amani. Masaa mazuri haya nitamwomba Pastor Shinga Shinga apite hapa mbele. Nitamwomba mwinjilisti Peter, rafiki yangu dereva wetu, aje hapa mbele. Mwinjilisti Peter nitamwomba aombee maombi yote katika box ambayo liko mbele yetu. Aombee viongozi wa ATAPE South Nyanza Conference. Aombee viongozi wa ATAPE Taifa. Pastor Shinga Shinga atuombee wazazi wote. Na kama Roho ametugusa, aombee wale ambao baada hapa watachukua nafasi na hatua ya kufanya matengenezo katika maisha yao. Bwana asikie maombi ya watumishi wake hawa, Na wakati huo endelee kuomba kimoyomoyo kwa shida ambayo umeileta kwa Bwana, akusikie na kujibu kutoka patakatifu pake. Mshukuru Bwana kwa mwaka unaokwisha. Muombe kwamba mahali popote ambapo umetenda na kwenda kinyume cha mapenzi yake, kabla mwaka haujaisha, kabla kurasa za mwaka huu hazijafungwa, mwambie Baba, na kuomba Baba, na kuomba Baba unisamehe kwa makosa yangu niliyokutenda wewe na familia yangu na watu wako. Naomba unisamehe. Na kuomba kwamba kurasa mpya ianze kwa namna hii: makosa ya huyu rafiki yangu aliyeniomba yote yamesamehewa. Kurasa mpya uanze na Yesu. Maisha masafi, maisha ya haki, maisha ya uadilifu, maisha ya kumpenda Kristo na kumtumikia kwa moyo wote, unapojiandaa kumtumikia pia katika maisha yasiyo na ukomo baada ya maisha haya. Bwana mwema atusikie na kujibu kutoka patakatifu pake. Nitawaalika watumishi wa Bwana mnaokuja moje, ili baadaye sote tupige magoti na kujisalimisha katika mikono salama ya Bwana Mwokozi wetu, Mfalme mwema ajaye, Yesu Kristo. Bwana tubariki na kuwa nasi mwaka huu unapokwisha na mwaka mwingine kwa mapenzi yake, tuishi kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu, amen.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa. Tupige magoti. Akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpe. Tuombe. Baba, Baba, Baba mtakatifu, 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 Mungu muumbaji wetu na mkombozi wetu, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Umemtumia mtumishi wako mchungaji na Dr. Izungo kuleta ujumbe mzito katika siku ya Ijumaa unaotuhusu karibu kila familia, malezi na utunzaji wa watoto wetu. Lakini mwisho wa hotuba hii Pastor Shingashinga na Mwinjilisti Kirulu tumeitwa kuwakilisha umma wa Wakristo kuleta dua na maombi katika kiti cha rehema. Tunaomba Mungu wetu sisi hawa wawili bila kujali tukoje, naomba utusamehe mimi na Pastor Shingashinga, ili maombi yetu katika mchana wa leo yawe harufu nzuri katika kiti chako cha rehema, na maelfu kwa makumi waliohudhuria katika kambi hili la Retreat 2023 wapate majibu sahihi na wakati sahihi, na jina lako litukuzwe. Kwa kuwa tumeomba radhi na tumeungama, wewe Yesu uliyekufa kwa ajili yetu, naomba uturuhusu tuzungumuze na wewe mchana wa leo. Nimeulizwa niombe juu ya boksi lililo mbele yetu. Nimeulizwa niombe juu ya uongozi wa ATAPE. Naomba nianze bila kigugumizi kuomba juu ya sanduku lililowekwa hapo mbele yetu. Ukweli ni ukweli Mungu, tungeenda kusoma zile barua tungezimia. Wapo waliokosa watoto wanataka katika mkutano huu wa ATAPE uwajibu, matumbo yao yafunguke waweze kupata watoto. Sikia maombi yao. Katika boksi hilo wapo walio na magonjwa ya kansa, kansa ambazo hazitibiki, kisukari, presha na magonjwa ya ajabu. Na katika maombi ya leo wameweka katika boksi hilo, wanataka wapone. Na mimi katika jina la Yesu naomba Baba uwaponye. Katika boksi hilo wapo wanaohitaji uchumi, hali ya uchumi imekwenda mrama, wamefanya biashara hawapati faida, wamefanya kazi mbalimbali hawaoni chochote. Na wewe Mungu naye bariki, wamekutafuta mchana wa leo. Katika boksi hilo wapo mamia au kwa makumi wanahitaji uchumi wao uende juu. Lakini Baba, na mimi nimeletwa kwako kukuuliza, naomba wanapofanya kazi kuanzia leo, lete mafanikio na faida ya kutosha, jina lako litukuzwe. Katika boksi hilo wapo wanaohitaji kazi ya Mungu ibarikiwe. Wapo wanaoombea mahubiri, net event zilizotangazwa, lakini hususan Simiyu mwezi wa 9 tuna mahubiri makubwa. Dunia inatangatanga, nusu ya wakazi wa wilaya hii ni wapagani. Ni kazi yetu Baba, ikiwa yupo hata mmoja aliyeomba kwa ajili ya injili ifanikiwe katika mkoa wetu na South Nyanza Conference, tafadhali Mungu wetu, kupitia ombi la mtu mmoja, sikia, utubariki na mahubiri yetu yaweze kubarikiwa. Baba Mtakatifu, wapo watu wa aina mbalimbali, wa nyanja mbalimbali, wakihitaji vitu mbalimbali. Wengine wanahitaji elimu, wengine wanahitaji kufanikiwa, wengine wanahitaji maisha yao yaboreshe, wengine wanaomba ndoa zao zikae vizuri. Baba, kwa namna yoyote ile, wewe usomaye barua zetu, Roho wako Mtakatifu asome na kuwakilisha maombi yetu kwenye kiti chako cha rehema, na wewe Baba utujibu mapema na jina lako liweze kutukuzwa. Naomba kwa ajili ya viongozi wa ATAPE katika kanda. Hawa ni kiunganishi kikubwa. Uwabariki viongozi wetu kanda zote katika conference yetu. Ninawaombea viongozi katika mikoa, wanaosimamia mikoa wetu wa Mwanza, kwa wetu wa Simiyu. Baba, uwabariki viongozi wetu. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wanaosimamia South Nyanza Conference, ndugu yetu Peter Bahini, makatibu na wanaomsaidia, Pastor Baraka mlezi wetu na walezi wa mikoa na wilaya. Baba yetu, hawa umewaweka kuwa viongozi katika ATAPE. Tunaomba Mungu wangu uwabariki, washikilie usukani na kuiendesha meli kuielekeza kwa Yesu Kristo, na siku unaporudi kundi kubwa la waliokombolewa lipatikane kutoka na juhudi nzuri na jitihada nzuri za chama cha ATAPE katika nchi yetu ya Tanzania. Baba yetu mtakatifu, tunaombea unioni zetu mbili, unioni ya kusini, unioni ya kaskazini, ya kusini na kaskazini, Dr. Lekundayo na Pastor Marekana wanavyounga mkono Juhudi za wana ATAPE akiwemo na mhubiri wetu mkuu ambaye ni katibu wetu kutoka kule kusini. Baba, viongozi hawa wametangaza hadharani kwamba viongozi wote wa kiroho washirikiane na ATAPE ili kazi ya Mungu iende kwa wepesi, iende kwa teknolojia, iende kwa uzuri na ubora. Maraisi, mawaziri wakuu na viongozi wasiofikiwa wahubiriwe na mahubiri ya satellite wakiwa katika majumba yao. O Baba, viongozi hawa wanne, Pastor Marekani na wasaidizi wake, Pastor Lekundao na wasaidizi wake, uwabariki Baba, uwabariki Baba, waishikilie kazi yako katika nchi ya Tanzania na kutuelekeza katika uzima wa milele. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Izungo aliyejitoa kufundisha kwa uzuri na kwa ubora, mnyenyekevu na aliye na hofu ya Mungu. Umbariki mchungaji huyu, kama hutajali mpe maisha marefu na baadaye mkumbe katika ufalme wako. Baba, Pastor Shinga Shinga anapokwenda kuomba, unganisha na ombi hili la mtumishi wako Kilulu lipate kibali katika kiti chako cha rehema, maana naomba na kushukuru katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa milele zote, tunashukuru sana kwa ajili ya maombi yaliyotolewa na mtumishi wako Mwinjilisti Kilulu. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Kwa imani yamepata kibali machoni pako.
Amen.
Tunaomba kwa ajili ya wazazi, Bwana wa majeshi, hata sisi ni wazazi hapa ambao tunaombea kwamba wakati mwingine tumejisahau sana katika malezi ya Kikristo ya watoto wetu. Tumeshughulika sana na mambo ya kidunia, sawa, yatasaidia katika maisha yao. Tumewapeleka shule nzuri sana, tukasahau shule za kiroho. Wakati mwingine tumewanunulia vitu vingi vya thamani, lakini tukasahau kuwanunulia Biblia, lesoni na vitabu vingine vyote vya kiroho. Bwana, tunaomba sasa, lete mabadiliko katika maisha yetu.
Amen.
Wakati mwingine tumeweka double standard, mara tunafanya hivi hata katika vitendo vyetu. Wakati mwingine tumewachanganya hata ambao wameonekana kuwa moto sana kwa ajili ya kazi yako takatifu, kwa ajili ya mambo ya imani, lakini wanapoona wazazi wamepoa, hata wao wamerudi kupoa na baadaye wameharibikiwa kabisa. Tusamehe kwa hayo.
Amen.
Sasa tufanye nini? Tunaomba kwa mianzo hii ya pekee na kupitia somo hili la pekee juu ya watoto wetu, malezi ya pekee. Bwana, tuongoke kuanzia leo.
Amen.
Kuanzia leo tufanye kipaumbele katika maombi, maombi ya majumbani mwetu, maombi katika makanisa, maombi kila mahali. Hata tuwawezeshe watoto wetu waende katika mikutano ya neno la Mungu.
Amen.
Mungu tusaidie kwa namna ya pekee.
Amen.
Kweli hatuwezi kutoa uzuru wa namna yote, maana kama ni pesa ni za kwako, vitu vyote ni vya kwako. Tunapofanya mambo haya ya kidunia, jambo la pekee liwe kuandaa vyema kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Kila mahali hatutasingizia ubize wa kazi, hatutasingizia kwamba tunasafiri sana, lakini bado Bwana majeshi umetupatia fursa za pekee. Simu ni fursa za kutosha. Kuna ujumbe wa kuzungumza moja kwa moja, kuna WhatsApp, kuna ujumbe hata wa message. Mambo yote yanaweza tu yakafanyika. Unaweza tukaratibu watoto wao, kuratibisha ibada hata kama uko mbali China na sehemu zingine, ukawaamsha asubuhi na sehemu zingine na kila nyakati. Bwana tusaidie, tukumbushe katika hilo. Hatuna lugha ya kusema, lakini Bwana, kwa sababu umetukubali na umetusamehe uovu wetu, sasa mianzo hii mipya iwaambukize hata majirani zetu, majirani ambao sio Waadventista wa Sabato, waige mtindo huu, mtindo wa maombi, mtindo wa kufanya ibada na mambo mengine yote mazuri.
Amen.
Na baada ya maisha haya, maisha hapa duniani, maisha yaliyochoka, maisha yanayotia kichefuchefu, maisha yanayoleta fadhaa, Bwana, hebu tukumbuke katika uzima wa milele kule mbinguni.
Amen.
Tutie nguvu, tuimarishe kwa namna pekee watoto wetu, wanusuru kwa mambo mabaya. Na Endelea kututia moyo kwa namna pekee. Pastor Izungo, endelea kumtumia tena kwa namna pekee. Patia maisha marefu, lakini zaidi uzima milele.
Amen.
Na sote tukumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu, amena.
Wangapi tumebarikiwa na hotuba ya mchana wa leo? Amina, mbarikiwe sana. Binafsi nimebarikiwa na somo hilo zuri lilokuwa linasema mpe mwanao urithi usio na ukomo. Kumbuka mzazi, mtoto wako uliye naye ni mgeni hapo nyumbani, ipo siku ataondoka, na akiondoka, je, ataondoka na nini? Mchungaji, Mungu akubariki sana kwa ujumbe huo mzuri. Niwashukuru sana wana ATAPE wote kwa kuwa wanyenyekevu katika hotuba ya mchana wa leo, lakini pia mtazamaji uliokuwa ukitufuatilia mubashara, shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi, na hapa ndipo tumefikia tamati katika hotuba ya mchana wa leo tokea hapa Meatu Simiyu. Sisi tumebarikiwa kwa uzuri na imani hata wewe mtazamaji umebarikiwa kwa uzuri na kwa ubora. Ulikuwa nami mtangazaji wako Stella William, bila kusahau aliyekuwa nyuma ya kamera Frankie Adam, lakini pia mchanganya picha kwa siku ya leo alikuwa ni Gideon Mtani. Wote hawa tumehakikisha kipindi hiki kinakujia kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Siku ya leo kwaya itakayotamatisha kipindi hiki kizuri ni kwaya maalum ambayo imeandaliwa kwako mtazamaji na kwangu mimi Mwanakambi, na hawa wanatubariki na wimbo mmoja. Hapo ndipo tutakuwa tumefikia tamati. Kwa heri, tukutane wakati mwingine. Usikose kujiunga nasi katika hotuba ya jioni ya leo.
Niseme nini, niseme nini juu ya malengo makubwa ya uinjilisti? Mungu analeta mipango mahususi katika dunia watu wapate okolewa. Akaleta wokovu, kasimamisha kanisa, na sasa katuletea ATAPE. Niseme nini, niseme nini juu ya malengo makubwa ya uinjilisti? Mungu analeta mipango mahususi katika dunia watu wapate okolewa. Akaleta wokovu, kasimamisha kanisa, na sasa katuletea ATAPE. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka, mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu, viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka, mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu, viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema. Makusudio ya ATAPE kukuza ushirika kwa wataalamu kanisani, nao wajasiriamali waungane kuiendesha kazi ya utume wake Mungu. Karibu ATAPE tufanye kazi ya Mungu kwa talanta na taaluma zetu.
Ya ATAPE kukuza ushirika kwa wataalamu kanisani, nao wajasiriamali waungane kuiendesha kazi ya utume wake Mungu. Karibu ATAPE tufanye kazi ya Mungu kwa talanta na taaluma zetu. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka. Mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu. Viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka. Mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu. Viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka. Mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu. Viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema. Tangu mwaka 1998 wanataaluma walianzisha, wajasiriamali wakaongezeka. Mwaka 2012 ikazaliwa ATAPE, yafanya mambo makubwa chini ya mkono wake Mungu. Viongozi wake pia nao wanachama, Mungu awalinde na kuwatumia vyema.